Ni majira ya saa 6 usiku wa kuamkia Jumatatu. Hapa ni katika mtaa wa Kaloleni Magharibi, kata Kaloleni, katikati ya jiji la Arusha. Usiku huu kuna tukio ambalo limejitokeza, tukio la moto katika moja ya nyumba ya kulala wageni maarufu kama Al Jazeera. Imeteketea kwa moto. Chanzo cha moto huo bado hakijatajwa, lakini jeshi la zimamoto wamefanikiwa kuzima moto huu ambao mpaka sasa haujaleta madhara kwa mtu yoyote yule. Lakini kwa upande wa vifaa mbalimbali ambavyo vilikuwepo ndani ya maduka vyenyewe vimeteketea. Lakini tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu wa Kaloleni Magharibi, ametueleza mengi nini ambacho kimefanyika, lakini mmiliki wa nyumba hii ya kulala wageni pia ametueleza nini ambacho kimefanyika, na wengine ambao wanamiliki baadhi ya maduka yaliyopo katika eneo hili. Zaidi sana wanatoa pongezi kwa jeshi la polisi namna ambavyo wamedhibiti tukio hilo ambalo katika mkusanyiko wa watu wengi wezi wanakuwepo, na eneo hili ni maarufu sana, lakini vile vile zimamoto walifika kwa wakati na wakadhibiti moto huo.
Kwa majina naitwa Hassan Sharifu, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kaloleni Magharibi. Nilipigiwa simu na balozi wangu kwamba kuna moto huku umewaka. Kwa hiyo nilichofanya, nilitoka nyumbani nikawahi eneo la tukio. Nilipofika hapa nikakuta moto huu unadhibitiwa na fire pamoja na watu wa TANESCO. Kwa hiyo wamewahi kwa wakati na wamedhibiti na moto umezimika.
Labda chanzo cha awali ni nini?
Chanzo hakijajulikana, lakini inaelekea kulikuwa kuna itilafu katika duka ambalo limesababisha huo moto. Yeah.
Labda kuna madhara yoyote kwa binadamu?
Hapana, kwa binadamu haijatokea madhara yoyote, isipokuwa kuna uharibifu tu wa mali ambao umeteketea.
Na tunajua hii ni nyumba ya kulala wageni, ndani kulikuwa na watu. Hakuna watu wowote ambao labda wamedhurika na vitu kama hivyo.
Moto haukufika ndani guest, ni sehemu ya mbele tu kwenye maduka. Yani ninachowaasa wafanyabiashara wawe wanahakikisha, yani kabla ya kufunga maduka yao wahakikishe usalama wao ndani ya maduka yao, na warekebishe pia kama kuna itilafu ndogo ndogo za umeme ili zisiweze kuja kusababisha moto kama hivi.
Jengo ambalo lilikuwa linateketea lilikuwa linaitwa jengo, ni jengo la biashara za nini?
Ni biashara ya gesti na jengo lenyewe hili linajulikana kama gesti ya Al Jazeera.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Karibu.
Mi naitwa Soine Samuel Mbario, natokea Loliondo. Mi ni mgeni hapa Arusha. Nimekuja kwa ajili ya kufika kwa ajili ya shughuli zangu mbalimbali. Na kikubwa tu naishukuru zimamoto wamefika kwa wakati, moto wameudhibiti mpaka tunavyoona hapa sasa hivi moto wameudhibiti. Hicho ndio kikubwa tu.
Madhara yoyote?
Hamna madhara yote yaliyotokea, madhara labda kwa ajili ya majengo tu, lakini hayo ni mambo madogo yatarekebisha, lakini kwa watu wote ni wazima. Tunashukuru sana.
Mi naitwa Saada Idi. Ndio.
Wewe ni nani?
Mi ndo namiliki nyumba.
Labda tukio hili likoje la moto?
Sijajua, mi ndo nimeitwa sasa hivi na naambiwa ni sababu ni gesi.
Yes.
Sijajua, ndo niko na nani natafuta habari zaidi na mimi.
Okay. Nyumba yako ikoje, yani ikoje kwa muonekano wake na nini, kuna nini na nini ndani?
Kuna maduka ndani na nyuma kuna guest house.
Iliyoathirika zaidi kwa haraka haraka ni nini?
Ni maduka.
Maduka.
Kwenye guest haijenge, huko ndani kuko salama kabisa. Yeah.
Labda fire amefika kwa wakati wakaudhibiti moto.
Yeah, tunashukuru fire. Yeah, wamefanya kazi nzuri na stahili. Yeah.
Hakuna uharibifu mwingine wowote, kwa sababu tunajua kwamba matukio yakitokea kama haya wezi wanakuwepo na vitu kama hivi.
Ninavyosikia wezi wamedhibitiwa na uongozi, na namshukuru mwenyekiti ambaye pia alinipigia simu akaniambia uongozi mzima na polisi wako hapa. Yeah.
Wamiliki wa maduka hayo labda mmeshawapa taarifa?
Ndio. Wito wangu ni kwamba fire wawe na matangazo ya kutosha, namba zao za simu ziwe nani standby kwa ajili ya wananchi.
Hii ni mara ya kwanza kuunguliwa kama hivi au ni
Hapana, hapana, ni tukio la kwanza.
Matthew, natokea Loliondo. Hapa nilikuwa nalala hapa Al Jazeera. Sasa tumefika hapa, wakati tunafika kwa sababu tulikuwa pale picnic. Tulikuwa tunapata vinywaji.
Wakati tunafika, wakati wa kuja kurejea kuja kulala hapa, tunafika karibu hapo, kuna duka liko pembeni kwa Aljazira pale, tukaanza kusikia moto. Sisi tunakimbia hapo kwa sababu hata mabegi yetu yako pale. Tumefika pale, tukaanza kusikia moto, kuangalia hivi tukakuta moto. Tumefika pale tukakimbia ili kwanza kujisaidia kwanza sisi hapo ilibidi tukimbie tuchukue lile begi letu ili kuwahi kunuzuru vile vifaa ambavyo tuko navyo pale. Kwa hiyo tulifanikiwa kuingia, tukachukua lile begi letu na kukimbia nje, lakini hatujajua chanzo cha moto mpaka sasa hivi hapa tulipo, sijajua nini kinachoendelea.
Na hakuna madhara yoyote kwa binadamu mwingine.
Hakuna, kwa sababu hata waliochukua vyumba walikuwa ni watu wachache. Kwa hiyo waliposikia nani moto, ilibidi watoke nje na kukimbia nje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamna aliyenusurika, ambao mpaka sasa hivi hajapata, hamna mtu aliyepata madhara. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ilibidi tumpigie nani, kwa sababu yule kijana ambaye anahudumia pale ilibidi atoke nje akampigia mwenye muhusika, ndipo walipopata mawasiliano kutoka fire. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo walipotoa nani, na mpaka sasa hivi ndio fire waliko kwa nani walifika mpaka sasa hivi hapa.
Labda zimamoto walifika kwa wakati na moto ulishika.
Mimi kwanza nasifu kwanza jeshi la zimamoto kwa sababu walifika kwa wakati mpaka sasa hivi tayari niwape hongera kwa sababu wamefika kwa wakati.
Mimi ndio mmiliki wa hili duka
Duka ambalo linahusiana na nini na nini na nini?
kula duka la vyakula la rejareja.
Duka la vyakula.
Tukio limetokeaje sasa?
Tukio haswa, unajua kuna muuzaji ambaye ndio yuko. Mimi nilikuwa nyumbani. Kwanza nilikuwa bafuni naoga, ndio nikapigiwa simu na yule dada mwenye nyumba. Kaambiwa njoo duka inateketea. Basi ikabidi niache maji kila kitu bafuni, ikabidi nije. Sasa nilipofika tu ndio nimekuta taarifa ya bila shaka wameshamaliza kazi yao kuzima kufanya nini. Kwa hiyo sija kuwepo tangu mwanzo.
Vitu ambavyo vimeharibika kwenye duka lako ni nini?
Kwa vile tayari nishasogea karibu, sidhani kama kuna ambacho kimepona, ni vitu vyote vimeharibika. Ambao kuna mchele, kuna bidhaa zote za dukani. Jeshi la polisi linastahili sifa na pongezi kwa sababu kwanza hali iliyokuwa hapa inawezekana kama tukio lingeendelea moto kuwaka, alafu bado watu wangekuwa karibu, ingekuwa ni shida nyingine, lakini watu waliweza kutawanywa, alafu fire wakapata nafasi ya kumfanyia hiyo, na maana vyumba vya jirani pia havikupata shida. Bila shaka itakuwa ni duka langu peke yangu.